Next week tunatangaza wale ambao ni waalimu wa TVET zetu, trainers. We are rolling out the hiring of 2,000 trainers from next week, wenye watatusaidia katika TVET zetu katika taifa letu la Kenya. We made a commitment to the people of Kenya as part of improving our human capital, especially the training of skills and competencies that will assist hundreds of thousands of young people in Kenya. We are not only going to enhance capitation, which we have done, but we are also going to hire additional tutors, which is going to begin, the process is going to begin next week. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wengi wale wanamaliza form 4 wanapata nafasi katika TVET, alafu baadaye wanaweza kwenda hata mpaka university katika program ya skill development. Kwa hivyo vile mumesikia, tunataka watoto wa sehemu hii, tuko na TVET nafasi kubwa. Tunataka kila mtoto ambaye amemaliza form 4 anaweza kwenda kwa TVET, anaweza kwenda kwa vocational training center, na baadaye tunaweza kwenda National Polytechnic na mpaka tufike university. So tunataka tuendelee namna hiyo, na mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Nandi County vile ninawaeleza Wakenya wote, program yetu katika elimu ya watoto wa Kenya ni ya muhimu sana, na ndio sababu tumeweka pesa nyingi, bilioni 650 katika masomo ya watoto wa Kenya. Tumeweka pesa nyingi katika masomo ya university. Tumeongeza karibu bilioni 45 kwa masomo ya watoto wetu wa university. Tumeongeza karibu bilioni 5.9 kwa masomo ya watoto wetu wa TVET. Tumeajiri walimu wapya wa primary na secondary 56,000 kwa mwaka mmoja iliyopita. Vile nimewaeleza, tunaajiri trainers wa TVET wiki ijayo. In the next 90 days they will report, ndio tuhakikisha kwamba watoto wetu wote wa Kenya, wakiwemo watoto wa Tinderet, Nandi na Kenya mzima, wanapata nafasi ya kusoma. Mimi nataka niwashukuru kwa sababu nyinyi ni wakulima. Mwaka huu nawashukuru wakulima wote wa Kenya. Mwaka uliopita tulikuwa na mahindi magunia milioni 44. Mwaka huu tumeongeza, imefika magunia milioni 61. Na tayari tumeweka mpango kamili, kwa sababu mpango yetu kwa mambo ya kilimo ni mambo mawili. Kwanza, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Ya pili, tuhakikishe ya kwamba tuko na cash crops yenye tunaweza kuuza kwa nchi za nje, tulete madola katika taifa letu la Kenya. Hiyo mbinu yote ni kuhakikisha kwamba tunapunguza pesa ya Kenya tunayotumia kuagiza chakula kutoka nje. Kwa sasa tunatumia karibu bilioni 500 kila mwaka kuleta mahindi, ngano, mchele, edible oil, sukari. Mimi nataka niwaambie mpango tuko nayo ni kwamba tuzalishe sukari Kenya, mahindi Kenya, maziwa Kenya, mchele Kenya, ngano Kenya, vyakula yote including edible oil in Kenya. Na ndio tuko na mpango mkubwa ya sunflower, ya canola, ya palm oil, ndio tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula katika taifa letu la Kenya, tuondoe aibu ya njaa. Na nimesema ya kwamba sitaki mkulima yeyote anyanyaswe na wakora na matapeli ambao wananunua mazao ya wakulima kwa bei ya chini. Na ndio sababu bei ya mahindi mwaka huu tuliweka bei mzuri. Mimi nawatangazia tena, kuanzia mwezi wa tatu, kuanzia tarehe 1 mwezi wa tatu, maziwa tumesema itanunuliwa kwa wakulima kwa shilingi 50 kwa lita moja. Hatutaki tena ati mkulima anunuliwe maziwa yake ati shilingi 30, sijui 40 na watu hapa katikati. Nimeongea na shirika la KCC, nimeweka huko pesa ya serikali ili tuhakikishe ya kwamba kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya wakulima na inatuzalishia chakula, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jameni? Mumesikia mambo ya kahawa. Kahawa ni ya muhimu. Tuko na mpango maalum kuhusu mambo ya kahawa. Nyinyi wakulima wa sehemu hii, hii area yenu ni area ya kahawa na tutawasaidia. Gavana, ukuwe tayari, tutaungana na wewe, tutakutafutia seedlings, uungane na viongozi hawa wote, hii sehemu tuzalishe kahawa, hawa watu wapate pesa ya madola, tuweze kusukuma uchumi ya taifa letu la Kenya. We want to increase exports as a percentage of our GDP, and coffee, tea, macadamia, avocado are among the crops, the cash crops we are targeting, including pyrethrum, so that we can make sure that we increase our exports, increase our export earnings, and reduce the pilferage of our hard currency. Madam Chief Justice amesema jana anataka mazungumzo, na nimekubali mambo ya kuzungumza. Nilisema mwenyewe tarehe 2 tunahitaji mjadala kwa mambo ya ufisadi Kenya. Lazima tupigane na ufisadi kwa vyovyote, na hatuwezi kukubali ufisadi ihujumu maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kenya hii imekwama siku nyingi kwa sababu ya uzembe ya uongozi, kwa sababu ya wakora na matapeli ambao hawataki tubadilishe Kenya, na kwa sababu ya ufisadi. Na ndio nilisema mapema mwaka huu, hii ndio mwaka tutamalizana na ufisadi. This is the year we are going to sort out corruption in Kenya. It doesn't matter. Na mimi nataka nimwambie Madam Chief Justice, mimi niko tayari. Mkutano kati ya executive, judiciary, legislature, our leadership, the leadership of the executive, mimi nikiongoza, the leadership of the judiciary ikiongozwa na Chief Justice, the leadership of the legislature ikiongozwa na speakers wetu. I am ready for the conversation on how we are going to deal with vested interest, with incompetence, and with especially corruption, whether it is in judiciary, legislature, or in the executive, because it is delaying, it is derailing, and it is sabotaging the progress and the potential of Kenya. And therefore, I welcome the conversation between the executive, and I am going to lead from the front in that conversation so that we can deal with a monster that is destroying our country, so that we can deal with those, the corrupt, who go to courts once they have been investigated, once they know they are going to be charged, they run to court, obtain orders that they cannot be charged for crimes they have committed, so that we can deal with those who benefit from the status quo, the vested interest, who have taken our health hostage, who do not want us to change the system, to make it transparent, to make it possible for every Kenyan to access health. They want to hold the system hostage by going to bribe judicial officers, hire expensive lawyers, and sabotage our universal health coverage. We are going to have that conversation. We are going to have a conversation about the people who want the status quo in our housing program. The people who want citizens to continue paying rent in their estates. That's why they are sabotaging this housing program, because it is going to create more home owners and more Kenyans. Even mama mboga na bodaboda watakuwa na nafasi ya kuwa na nyumba katika Kenya hii. So, good people, that conversation I announced on 2nd of this year, I am happy that the judiciary is willing for us to have that conversation. I am confident that the legislature is willing, and we are going to have that conversation. I am going to lead from the front.